Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Uongozi wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga umesema utawachukulia hatua kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria wazazi na walezi wote ambao watoto wao hawataripoti shule zitakapofunguliwa Januari 8. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati wakati wa kugawa vifaa vya shule kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika kata Kwamagome vilivyotolewa na kikundi cha Kwamagome Asili, na kusema kuwa wanafunzi wote wanatakiwa kuripoti shuleni.
Imani yangu shule ikifunguliwa, kama mwanao yuko likizo mrudishe. Tarehe 8 ikigonga, tarehe 9, tarehe 10 tutawasaka wale wote ambao wamebaki na watoto hawajaripoti form 1. Hatutakuonea haya, hatutakuonea aibu, tutakuchukulia hatua. Kuepukana na jambo hili, mtoto wa shule ambaye anastahili kwenda kusoma mwache aende akasome. Na hii ni pamoja na wale utoro wa rejareja kwenye shule za msingi.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Amiri Changogo amepongeza kikundi hicho kwa kuwasaidia wanafunzi, hivyo kumtaka mwenyekiti wao kukiimarisha zaidi.
Tunataka watu wenye mawazo ya kuitanua hii Handeni yetu, sio mawazo ya kuendelea kuidumaza Handeni yetu. Niendelee kuwashukuru sana wana kikundi, mwenyekiti wa kikundi hiki endelea kukisimamia vizuri. Kwenye kusimamizi wa kitu kuna changamoto nyingi, lakini kwenye changamoto hizo ndio fursa. Endelea kusimamia, endelea kuwasimamia wenzako, endelea kuwa mwenyekiti mzuri.
Mwenyekiti wa kikundi cha Kwamagome Asili Mkombozi Mwelunguza amesema mwaka jana waliamua kukarabati darasa na safari hii wametoa vifaa vya darasani kwa wanafunzi wa shule ya msingi viweze kuwasaidia.
Tupo pamoja na tunaweza kuisapoti serikali yetu. Tunatoa zawadi ya madaftari kwa wanafunzi na pia huwaga tunajihusisha na kukarabati baadhi ya madarasa ambao wanafunzi yanakuwa hayapo katika ubora.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kwamagome Hussein Athmani amewataka wazazi kuhakikisha watoto wao wanaandikishwa kwa ajili ya kuanza masomo ya darasa la kwanza kwa mwaka huu mpya.
Kwamba zoezi la uandikishaji wanafunzi limeanza, lengo kwamba watoto hawa tunapofungua shule tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 waanze masomo moja kwa moja. Sasa kasi ya uandikishaji mpaka sasa sio nzuri, na tunajaribu kuwakumbusha wazazi.
Nikiripoti kutoka hapa katika kata ya Kwamagome, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.